Kuna Pi ambazo zipo ndani ya mfumo wa mradi wa Pi. Vile vile kuna Pi ambazo zipo kwenye exchange, na nafikiri kabisa kwamba tutaingia kwenye mainnet kukiwa nje na yani nje ya mfumo kutakuwa kuna Pi ambazo zipo kwenye exchange. Sidhani kama tutakuwa tumezimaliza kuzirudisha kwenye mfumo. Nimekaa nimetafakari mimi nikaona kabisa kwamba mradi unapoelekea sidhani kama kutakuwa kuna uwezekano wa Pi zilizopo ndani ya mfumo kuweza kutoka nje. Ndio maana kukawekwa lile daraja. Nimekaa nimetafakari sana kuhusu daraja ile bridge, kwamba ile bridge inakaribisha mifumo ya kifedha ambayo iko nje ya ecosystem. Manake kutakaribishwa mabenki, kuna exchange, yani mifumo mbalimbali ya kifedha. Manake nini hapo mnachokiona? Ile bridge ndio itakuja kupitisha GCV. Itapitisha vipi? Naona kabisa kwamba mifumo ya kifedha itakapojiunga pale kwenye bridge ndipo patakaposimamia GCV, na sarafu ya Pi haitotoka nje ya mfumo. Yaani pale patakuwa ni sehemu ya kubadilishia, kwamba kama unataka fiat money pale ndo unaenda kuichange, kuibadilisha. Sio kwamba ile Pi ndo inatoka inaenda kwenye exchange au inaenda kwenye benki. Hapana, yani Pi inabaki kule kule, ila wewe ndo unapewa, yani unaenda ku exchange pale. Mfano labda unataka Bitcoin, kwenye ile bridge unaweza kununua Bitcoin za thamani labda ya Pi moja. Pi moja thamani yake ni sawa na dola hiyo 300,000 na ngapi. Manake ukifika pale kunakuwa kuna option kwamba unataka kubadilisha Pi yako kwenda kuwa sarafu, kuwa fiat money au kununua asset, mfano kama Bitcoin. Mfano labda unasema kwamba nataka kununua asset, unaona unataka kununua aina gani ya asset, labda Bitcoin ya kiasi gani, labda Pi moja. Wanakuletea pale kwamba Pi moja ni sawa na Bitcoin zero ngapi ngapi. Haya, weka address, unaweka address, unaweka passphrase, unakamilisha muamala. Ukienda kule kwenye address yako ya exchange ya Binance unakuta tayari kuna Bitcoin zako ambazo umebadilisha ile Pi kuwa Bitcoin. Sio kwamba ile Pi itatoka kule kwenye ecosystem kuja huku kwenye exchange. Hiyo ndio njia itakuwa rahisi sana kupitisha GCV ukilinganisha na kwamba eti pale kwenye hii mifumo ya fedha itakavyojiunga kwamba Pi inakuwa na uwezekano wa kutoka kule kuingia huko kwenye exchange moja kwa moja. Mimi naona mradi unaweza ukafa, ukacollapse. Yaani kukiwa kuna uwezekano wa kutoa Pi zinatoka kule zinaingia kwenye exchange moja kwa moja, alafu ndo mule ndani ya exchange ndo unaweza ukabadilisha kwa Bitcoin kuwa Ethereum. Mradi unaweza ukaharibika. Mimi naona kabisa, naona sidhani, ila ninachokihisi nafikiri kinaweza kikawa hivyo kwamba Pi haitoruhusiwa kutoka nje. Ndio maana kuna kitu niliwahi kusikia kwamba Pi haiuzwi. Maanake tukiingia kwenye mainnet Pi haitotoka nje, ila zile zilizopo nje kuna uwezekano kwamba zina uwezekano wa kurudi. Na ninavyoona kwamba ikishapitishwa GCV na wale waliomo ndani ya mfumo hawana uwezo wa kuzitoa Pi nje. Manake hawa wa kwenye exchange walioshikilia Pi wakiwa kwenye exchange watatamani kuzirudisha kule kwenye ecosystem, kwenye mradi wenyewe wa Pi, kwa sababu kule kuna GCV. Alafu huko kwenye exchange Thamani ya Pi iko chini. Kwa watu wengi wataanza kuzirudisha kule Pi kwa wingi. Vile vile watu ambao walikuwa hawauamini mradi wataanza kuzinunua zile Pi za kule ili kuzirudisha wapi? Kuzirudisha huku kwenye mfumo. Maana yake kipindi hicho Pi nyingi sana zitarudi, nyingi sana zitarudishwa huku na zitakuwa hazitokuwa zina uwezo wa kutoka, kwa sababu ukitaka kuitoa haitoki. Kinachofanyika ni kubadilisha kuwa fiat money, kununua labda crypto nyingine, yani unabadilisha, sio kwamba ile Pi ndio inatoka inaenda kule kwenye exchange. Na ninavyoona kabisa, sidhani kama zitaisha. Kuna wengine watazishikilia, maana jinsi wanavyozidi kuzinunua na kuzirudisha huku ndivyo zitakavyokuwa zinazidi kupanda thamani kule kwenye exchange. Na kama zitakuwa zinapanda thamani, kuna matajiri watazishikilia, hawatotaka kuziuza, na zitabaki zikiwa sio stable, zinapanda na kushuka. Na nahisi kabisa zitakuja kuwa zina bei kubwa kuliko hata Bitcoin zile zitakazobaki kwenye exchange. Ila GCV itapita na mfumo na mradi utafanya kazi kama kawaida na itabaki kuwa stable. Yaani ukiwa kwenye system, Pi ikiwa kwenye system inakuwa ni stable coin ambayo inasimamia kwenye GCV. Yaani GCV lazima ipite, lakini lazima kutoka kuna Pi nje ya mfumo ambao kwenye exchange, na hazitoisha. Na naona kabisa kwamba zitakuja kuwa zina gharama kubwa, yani Pi yenye bei kubwa kuliko hata GCV ni ile kwenye exchange. Ila ni mawazo yangu tu, ni mawazo yangu, maana wengine si hatuna elimu mambo ya crypto, tunayasikia kwenu, tulikuwa hatuyajui, tumeunganishwa kwenye Pi ndo tunaanza kusikia cryptocurrency, sijui sarafu za mtandaoni. Kwa hiyo si wengine sio kwamba tuna elimu na mambo ya crypto. Mimi nachangia, yani nafikiria kwamba huu mradi unapoelekea unaweza ukawaje, GCV inaweza ikapitaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa naifikiria GCV inaweza ikapita kwa mfumo huo, kwamba hutokuwa na uwezo wa kuitoa ila una uwezo wa kuibadilisha, haitotoka nje ya mfumo na tutabadilisha pale kwenye ile bridge. Maanake kampuni lolote la kifedha, taasisi yote ya kifedha inapokuwa inaunganishwa, ikikubali kuingia kwenye ecosystem, maanake imekubali ile GCV. Maanake ikikaa pale kwenye bridge inakubali kubadilisha Pi na kumpa mtu labda fiat money, mfano mabenki. Benki itakubali kupokea Pi yako, afu yenyewe inakupa fiat money. Ina maana ile Pi sio kwamba inatoka kule kwenye mfumo inaingia kwenye benki, a benki inakuwa ina akaunti yake kwenye mfumo wa Pi. Kwa hiyo inakuwa ina Pi, inapokea ile Pi, wewe inakupa fiat money. Umeona? Kwa sijui nizungumzieje, yani unielewe, labda jaribu kunanili hizo point ambazo utakuwa umeokota okota, labda ujaribu kunidadavulia vizuri, maana nyinyi kidogo mmeshapitia hayo mambo ya mifumo manini, labda utakuwa kuna kitu umekiona kwenye mafikirio yangu. Kwa hiyo ni mawazo tu kwa kile ambacho nakifikiria mradi unapoelekea. Asanteni, naomba tupate elimu zaidi.
Naam, bwana Sado. Sado, nimekuelewa kama ulivyorudia rudia kwamba ni mawazo yako. Sisi tunachoongea ni mawazo yetu ndio, lakini mawazo yetu yawe yanaendana na mradi. Sasa hapo umemalizia kwamba ni mawazo yako ambayo si mradi unavyosema. Hata kama ingekuwa sijakusikiliza kwa chochote kile, basi nisingehusika tena na maneno yako, kwa sababu umesema ni mawazo yako na si mradi unavyosema, na humo tunataka mazungumzo mradi unavyosema. Anyway, nimekusikiliza vizuri, umeelewa vizuri. Na mimi nitumie muda huu mchache na mimi kuelezea. Kwanza umezungumzia, nitagusia zile nukta kwanza ulizozungumzia. Unasema unahisi tutaingia mainnet na huku Pi zilizokuwepo katika exchange hazijaisha na hatutozimaliza. Yaani tutaingia mainnet ili hali Pi za kwenye exchange zitaendelea kuwepo. Naam, ndio tutaingia mainnet na Pi zitaendelea kuwepo kwa sababu Pi kuto kuwepo katika masoko ya exchange si kigezo kwamba ndo Pi haitoingia katika mainnet. Hapana. Mainnet, open mainnet ina njia zake na taratibu zake, ina roadmap. Open mainnet ina roadmap. Sasa core team wanafuata roadmap, hawafati zile sisi hapa changamoto zetu, wao wataifuata roadmap kwamba mradi utapitia hatua hii, utapitia hatua hii, utapitia hatua hii. Sasa hivi ni hatua ambayo masoko ya nje exchange zinaruhusiwa kuingiliana na mifumo ya ndani, na Pioneer anaweza akaingiliana kwa mifumo ya hiyo ya nje. Yaani mifumo ya ndani inaruhusiwa kuingiliana, mifumo ya nje inaruhusiwa kuingiliana na mifumo ya ndani, na mifumo ya ndani inaruhusiwa kuingiliana na mifumo ya nje katika transaction. Kwa hiyo hili swala tuliokuwepo nalo sasa hivi ni core team wenyewe wameliruhusu. Kwa hiyo halitakoma. Kwa tutaingia open mainnet ili hali ili jambo lipo. Sasa tuje sasa kwenye hoja kwamba je, Pi inaweza kawa na thamani mbili? Kwa hiyo ulivyoelezea hivyo, ila mimi nitakataa kwamba Pi haitakuwa na thamani mbili kwa sababu wewe umesema inaweza ikawa na thamani mbili kwa sababu Pi iliyokuwepo katika masoko ya exchange ina thamani hiyo iliyokuwepo ya kutokana na, umeshindwa tu kusema, lakini thamani ya Pi inatokana na demand and supply, na thamani ya ecosystem inategemea GCV, Global Consensus Value, na kule inategemea demand and supply. Sasa open mainnet itakapotokea ikiwa Pi zinazotegemea demand and supply zipo na Pi itakokuwa imeshikiliwa na GCV ipo, automatically hapo ni bei mbili. Hilo ndio lishindwa tu kuliongea ili umemaliza ule mjadala wako. Mimi nimekusogezea ule uelewa zaidi. Sasa tuje, je, endapo open mainnet ikatokea kuna GCV na kuna demand and supply, je, hauoni hapo kutakuwa kuna thamani mbili? Nikufafanulie. Sasa hivi Pi ilikuwepo katika masoko ya exchange imeathiri ecosystem. Sasa hivi kitu chochote ambacho kitafanywa katika ecosystem kinachohusu uthamani wa sarafu ya Pi kitaiga thamani iliyokuwepo katika masoko ya exchange, ijapokuwa Pi hiyo inafanyika ndani ya ecosystem, na hao wana ecosystem wanafahamu price ya Pi, wameshakubaliana ni GCV dola 314,159, lakini hautomuona mtu akifanya matumizi ya ukweli kabisa ya ukweli moja kwa moja ndani ya GCV ndani ya ecosystem kwa kuzingatia GCV. Atakwambia tunauza, tunanunua kwa Pi ya halisi kabisa kwa kuzingatia thamani ya Pi iliyokuwepo katika masoko ya exchange. Tutakulipia usafiri kama zile wale wanaolipia Uber, tutakununulia kifurushi, tutakulipia sijui nini kwa kutumia thamani ya GCV, ya kutumia thamani ya exchange. Sasa hali kadhalika itakapotokea open mainnet, ni zamu ya exchange kuiga mfumo wa price ya ndani. Kama sasa hivi ecosystem ilivyoiga thamani ya nje, na itakapotokea open mainnet exchange thamani yake itaiga mfumo wa wapi, thamani ya wapi ya ndani. Kwa nini sasa? Sasa mimi ni kujibu kwa uelewa huu. Pi Core Team katika sarafu zao bilioni 1 wametenga Pi bilioni 5 kwa ajili ya liquidity pool. Pioneer kuna Pi milioni 80 ambazo ndizo zimeletwa kwetu Pioneer. Katika zile Pi bilioni 80, Pi bilioni 5 zimetengwa kwa ajili ya liquidity pool. Liquidity pool ni ile hali ambayo itakuwa Pi inabadilishika. Ile sehemu ambayo Pi ndio inabadilishika inaitwa liquidity pool, ambayo inakuwa ina pair. Kwa Pi labda imewekewa pair kwa USDT, Pi labda kwa USDC, Pi slash kama tunavyoona kule labda Pi slash USDT sawasawa na 0.35. Hiyo ndio inaitwa ile hali, ndio ule mfumo unaitwa liquidity pool. Kwa Pi slash USDT, ile ndio liquidity pool. Sasa katika ecosystem hakuna njia ya liquidity pool kwa sasa hivi. Kwa ile liquidity pool, zile Pi bilioni 5 zilizowekwa kwa ajili ya liquidity pool ni ku maintain price katika masoko ya exchange, ni ku maintain Pi katika mfumo wa mabadilishano, ili wale watu watakaokuwa wanataka kununua, kuiuza, kubadilisha Pi yao kuwa fiat au kuibadilisha katika masuala ya kuuza na kununua katika liquidity pool kusikosekane nini? Pi. Kwa hawa ndio watakao maintain thamani ya nini hizi Pi bilioni 5 zitakazo maintain thamani ya nini ya price ya nini ya Pi katika masoko ya exchange. Kwa hiyo tujalie Pi imeanza hiyo na GCV. Kwa kama itakuwa imeanza na GCV, kule kwenye masoko ya exchange watapata wapi labda Pi watu ambazo watakazozifanyia hizo exchange? Ndio Pi wameweka reserve ya Pi bilioni 5 kwa ajili ya kumaintain hilo swala. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusema kwamba Pi katika maelezo yako umesema sarafu ya Pi haitatoka nje ya mfumo, sababu kumewekwa kipengele cha bridge, daraja. Kwa Pi itakuwa imebakia ndani. Sasa mpaka hapo umeshaenda kinyume na bridge. Bridge kipengele cha bridge kimewekwa ni sehemu ya daraja. Pi itakuwa imeweka daraja la kufikia mifumo ya kando, ndiyo maana ya bridge. Kwa mimi nataka kuinteract na benki, nitatumia bridge. Nitataka kuinteract na mifumo ya kifedha mingine, nitatumia kipengele kile cha bridge. Kwa wale wafanyabiashara, wale watoa huduma providers wataweza kuintegrate na mfumo wa Pi katika ecosystem kwa kutumia kipengele cha bridge. Sasa ukasema kwamba Pi haitotoka nje. Swali tunajiuliza, mimi nitakapotaka kuibadilisha Pi kuwa fiat, nakutana na BOT au nakutana na CRDB ili anipe fiat, mimi nimpe Pi, zile Pi zinaenda wapi? Je, katika kipengele cha bridge, ninapotumia kipengele cha bridge, zile Pi zinaenda wapi? Zinaenda kwenye akaunti ya CRDB, si ndivyo? Kwa ile CRDB mimi ananipa nini? Pi kwa kutumia kipengele hiki cha bridge, na haitaweza kutoka nje Pi, ila hichi nitatumia mimi kama nini? Daraja. Kwa ile wale mifumo ya nje, kwa sababu vitu vyote manunuzi yatakuwa yanafanyika katika ecosystem. Manunuzi ya Pi yatakuwa yanafanyika ndani ya ecosystem. Manunuzi ya Pi hayatafanyika nje ya ecosystem. Kwa kama hayatafanyika nje ya ecosystem, tafsiri yake Pi wale watu wa nje watataka kufanya miamala yao ndani ya nini? Ya ecosystem. Ndio maana tunaweza tukaona Pi itakuwa inatumika ndani ya ecosystem, haitotoka nje, kwa sababu mifumo yote ya kifedha, mifumo yote ya watoa huduma, wafanyabiashara watakuwa wanafanya biashara zao ndani ya ecosystem ya Pi Network, e-commerce, sijui utilities, vyote vipengele vyote vitakuwa ndani ya ecosystem. Lakini core team katika white paper, katika kipengele cha phase 3, mwisho kabisa wa kipengele cha phase 3 wakatoa maelezo wakasema, this is the phase when Pi can be connected to exchanges and be exchanged for other currencies. Kwamba hiyo phase ya phase 3 ambayo ni phase ya mainnet, wanasema hii ndio phase ambayo Pi itakuwa connected to exchanges, itaunganishwa na exchanges na mifumo ya nje, mifumo ya exchanges kama hiyo centralized, kama centralized exchange au decentralized exchanges, and be exchanged, na itabadilishika for other currencies na currencies zingine kama Bitcoin, kama Ethereum, kama fiat currency, kama dola, euro, Paundi, T shillings, K shillings, kwacha Pi itabadilishika hivyo. Kwa tukisema lengo la Pi si kwa ajili ya kuibadilisha, si kwa ajili ya kuipeleka exchange, hapana. Core team wameainisha katika white paper kwamba malengo ya mainnet ni kuibadili Pi kuwa fiat au kuwa sarafu nyingine, alafu na kuiconnect na mifumo ya exchanges, iwe ni decentralized au ni centralized, lakini itakuwa connected na hizo exchanges. Sasa hizi exchanges kazi yake ni wao kupokea na kutoa. Kwa watapokea katika mifumo yao. Kwa mimi ninao uwezo nikaipeleka Pi yangu OKX au nikaipeleka Binance, alafu kule nikishaipeleka Binance nikaifanyia matumizi yangu kule kule Binance, hata nisipoamua kuifanyia matumizi wapi, katika mfumo wa Pi Network. Hapa tu peke yake hichi kipengele kilikuwa kimevunja zile hoja kwamba Pi itakuwa na thamani mbili. Kwa sababu gani? Kipengele cha core team kusema hii ndio phase ambayo sarafu ya Pi itakuwa huko rasmi, si ndivyo? Itapelekwa huko, itakonektiwa huko, halafu na inaweza kubadilishwa kuwa currency zingine. Tafsiri yake ni kwamba mimi nikipeleka Pi katika masoko ya exchange, nimesha kwamba nimetoa nje ya mfumo wa Pi, nje ya ecosystem. Tafsiri yake ni kwamba hiyo Pi haitokuwa na thamani mbili, kwa sababu nitakapoitoa ndani na kuipeleka nje, thamani itakuwa ni ile ile, na nitakapoitoa nje kuileta ndani, thamani itakuwa ni ile ile. Haitawezekana hivi. Nilielezea katika group moja wakati tunajaribu kuwekana sawa katika hii hali, nikasema haito mradi ili uonekane wa Pi umefeli, ili mradi wa Pi uwe failure kama alivyoelezea ndugu yangu nani leo Prophet. Sasa mimi naelezea kwa mfumo mwingine. Mradi wa Pi kama wanataka uwe failure, uingie mainnet ukiwa na thamani mbili. Ndani ya ecosystem kuna thamani ya GCV, alafu nje ya ecosystem hakuna thamani ya GCV. Automatically mradi unaingia katika failure moja kwa moja. Kwa sababu gani utakuwa ni mradi failure? Mimi mfanyabiashara, mimi mechanic, ninauza magari yangu ndani ya ecosystem kwa thamani ya GCV, alafu nje ya ofisi yangu ya magari zinapatikana pesa bure. Yani nikatoa mfano, nilitoaga mfano kwamba mimi nauza nyanya. Zile nyanya nimezigharamikia kuzilima, kuzimwagilia, kuzipiga dawa, kuwalipa watu, mpaka nimeanza kuziuza, kuna gharama nimezitumia. Alafu nikatengeneza kibanda nikaanza kuuza zile nyanya. Alafu nje ya pale kwenye ofisi yangu pale nje kuna pesa zipo za bure tu zimemwagika. Kwa hiyo mtu anataka kuja kununua nyanya anaenda pale dukani kwangu pale pale nje, anakota 1,000 ananipa mimi nampa nyanya. Anakuja mwingine anakota hela pale pale nje ananipa mimi nampa nyanya, ambayo mimi nimeingia nayo nini gharama. Tafsiri yake unajua nini? Sitouza zile nyanya, nitafunga duka. Na mimi nifanye niokote zile pesa kwanza ziishe za bure, ndio nifanye biashara. Kwa haiwezekani mimi niwe nauza gari lenye thamani ya Tanzania shillings milioni 100. Halafu kule kwenye masoko ya exchange Pi moja ina thamani ya shilingi 5,000. Tujalie sasa Pi moja ina thamani ya shilingi 5,000 au tujalie tu Pi moja ina thamani ya 100,000. Pi moja ni sawasawa na 100,000 za Kitanzania. Alafu mimi lile gari katika ecosystem naliuza kwa thamani ya GCV ambao ni milioni 100, ni sawasawa na dola 100,000 au tufanye ni dola 0.5, tujalie ni milioni 1, milioni 100, 0.5 au tu, hivyo hivyo 0.5 sawasawa na milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo ili mtu aweze kununua gari kwangu itamlazimu shilingi 5,000 yake tu kuja kununua magari mawili kwangu. Kwa hiyo ataenda na 5,000 yake katika OKX, atainunua Pi moja, alafu ataileta kwenye ecosystem, atanunua gari kwa bei ya GCV, kwa bei Ya GCV ya 0.5 kwa gari ambalo mimi nimelienda kulinunua kiwandani kwa milioni 70 na naliuza kwa milioni 100 ili nipate faida hapo katikati ya milioni 30, 20 sijui na makato, lakini mtu analinunua kwa shilingi 5,000. Tafsiri yake hakuna mfanyabiashara atakayeuza biashara yake kwa GCV. Kama hakuna mfanyabiashara atakayeuza biashara yake kwa GCV, kwa sababu kule kwenye masoko ya exchange ziko Pi za bure, tafsiri yake mradi unakufa, unakuwa ni failure, kwa sababu lengo la mradi ni utility. Hakuna atakayekubali kuuza biashara yake. Hata mimi upuuzi sitofanya. Mradi utakuwa hujaingia katika yale malengo yake. Kwa hiyo atakachokifanya core team na wale masoko ya exchange ni thamani itakayokuwepo katika ecosystem itaiga, masoko ya exchange wataiga thamani ya GCV automatically. Na kwa sababu mifumo ya exchange inaingia wapi? Katika ecosystem inaingia, wao ndio wameomba kufanya KYB. Kwa hiyo exchange ambazo zimeruhusiwa kulist Pi na zitakazoruhusiwa kuilist Pi ni zile ambazo zimepita katika mfumo wa Know Your Business. Core team wameifahamu hiyo exchange, kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna mikataba wameingia. Sasa hiyo mikataba walioingia baada ya open mainnet ndio tutajua maana ya Know Your Business, ndio tutajua sasa maana ya KYB wao kufanya ilikuwa ni nini, maana ya hizi exchange. Kwa nini sarafu nyingine hazikufanyiwa KYB? Kwa nini Pi inafanyia KYB hizi exchange? Kwa tafsiri yake ni kwamba watakuwa wamepewa mlango maalum, access maalum ya kubadilisha ile inaitwa gateway ya kubadilisha nini price katika liquidity pool. Liquidity pool zao zote hizi masoko ya exchange zitaendana na protocol ya Pi Network, na ndiyo maana core team wanaingia katika protocol ya nini? Ya V23. Protocol ya V23 ni itifaki ambayo itakuwa imeweka uwazi na usalama na uthabiti katika sarafu yao. Protocol hii ikaja sambamba na Linux node, ambayo hii Linux node ni mahsusi kuintegrate mifumo hawa exchange hawa, kuintegrate mifumo yao na nani? Na Pi. Kwa tafsiri yake sasa wanaenda kurasimishwa sasa mifumo yao ya exchange ili iweze kuipokea thamani ya Pi kwa kutumia hizo Linux node, kwa sababu node ndizo zitakazoenda kuamua nini price ya Pi. Watakapofungua source code katika GitHub wakaanza kuweka repository, zitaanza kuonekana na thamani za Pi huko katika GitHub. Kwa hawa node runners ndio watakaoanza kupokea Pi halisi zenye thamani halisi baada ya mainnet kufunguliwa. Kwa tafsiri hiyo, hata hawa exchange kwa sababu nao wamejiingiza katika Linux node ya Pi, watakuwa mifumo yao pia itaenda kuingia katika protocol ya price ya Pi Network. Kwa hiyo nimalizie kwamba kusema Pi kuwa na thamani mbili baada ya mainnet itakuwa ni mradi ambao umeenda kufeli kabisa. Kama sasa hivi tupo katika enclosed mainnet, tunaona Pi katika ecosystem imeiga thamani ya nje, basi baada ya mainnet ni zamu ya exchanger kuiga price yetu ya GCV. Sasa haijalishi Pi itaanza na price ya GCV au Pi itakuja kwa price gani, lakini price yoyote itakayoanza nayo Pi katika mainnet, basi hiyo ndio Pi ambayo itaingia katika masoko ya exchange. Kwa hiyo sio kila exchange tu italist Pi, hapana. Kwa zile exchange ambazo zimelist Pi na zimeruhusiwa kulist Pi, basi zitaiga na zitafata mfumo wa protocol, itifaki ya Pi, ambayo itifaki ya Pi inasema price ya Pi ni ngapi? Dola 314,159. Kama ndio protocol inasema hivyo. Kwa tunaangalia hizi exchange nazo zimejiingiza na hizi protocol, ndio zipo katika protocol ya Linux node. Kwa kama hapo katika protocol ya Linux node, inamaanisha kwamba ile mifumo yao itabidi iige tabia, iige ile itifaki ambayo tayari ipo katika mfumo. Na lazima iige kwa sababu gani? Wamefanyiwa KYB kwa timu wamefanyia nini, wamewafanyia nini hivyo, yani wamewapitisha katika mchakato wa kuwatambua. Kwa na katika mchakato wa kuwatambua huwezi jua wao ile fomu yao waliojaza ili upitiwe ile KYB yako ipitiwe, hujui ile fomu yao ina viambatanisha gani, ina vielelezo gani, ina masharti gani. Kwa vigezo na masharti lazima yazingatiwe. Mfano wa mwisho ni kama vile watu tupo katika shughuli, katika sherehe. Ukiona mtu anasema namshukuru na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa hii shughuli, napenda kutambua uwepo wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, napenda kutambua uwepo wa mheshimiwa mkuu wa wilaya na wakurugenzi pamoja na madiwani. Napenda pia kutambua uwepo wa mheshimiwa makamu wa rais fulani fulani. Baada ya kusema hayo, itifaki imezingatiwa. Hivyo unaelewa hapa wanakuwa wanamaanisha nini? Kwamba baada ya kusema hayo yote itifaki imezingatiwa, mkutano umefunguliwa. Hivyo unavyosema itifaki imezingatiwa, unajua wanamaanisha nini? Sasa ili uelewe maana itifaki imezingatiwa, fanya kitu kinyume na pale, ndio utaelewa itifaki maana yake ni nini. Ndio utaelewa kwamba kumbe itifaki ndio alimaanisha hivi. Sasa ukileta kitu kinyume chake ambacho pale wewe si mahala pake kukileta, ndio utaelewa maana ya itifaki. Wanatumia neno la kuficha. Itifaki ndio hiyo protocol, kwamba protocol imezingatiwa. Sasa core team wameshaanza kusema kwamba itifaki inaenda kuzingatiwa tunapoingia katika version ya 23, kwamba itifaki inaenda kuzingatiwa katika exchange, itifaki inaenda kuzingatiwa katika wallet zetu, itifaki inaenda kuzingatiwa katika KYC, itifaki inaenda kuzingatiwa katika node. Sasa yeyote atakayeenda kinyume na itifaki, tafsiri yake huwa anaweza akatoka nje ya mduara, anaweza akajikuta upo mikononi mwa wale watu wasiojulikana, wanaitwa watu wa system. Sasa ndo kwenye sherehe, kwenye shughuli yoyote, ukisikia sehemu imetajwa itifaki imezingatiwa, ndugu yangu, kaa kwa password hapo hiyo sehemu, yaani tena ukae kwa kutulia, kwa sababu ukileta chochote kile unaweza ukajikuta upo sehemu isiyojulikana. Ndio maana ya itifaki imezingatiwa, protocol imezingatiwa. Nifahamu. Kwa hiyo core team wanatumia mifumo ya kujificha, wanatumia mambo ya mifumo, mambo ya kodi. Kwa unaweza usielewe ni kwa nini kuna KYB, ni kwa nini kuna protocol hizo zina Linux node za nini sasa? Yaani kwa nini hawa wafanyabiashara waingie katika masuala ya Linux node, ya masuala ya kurun node za nini sasa? Umenielewa? Kwa hiyo ndio utaelewa sasa. Ni sarafu gani ushakusikia kama hivyo ina list sarafu yake, lakini zile exchange mpaka zipitiwe na yule mwenye ile sarafu. Ulishawahi kusikia wapi? Umeona wapi? Sasa ili ujiulize na upate majibu, mimi ndo nakwambia hivyo kwamba hakuna exchange yoyote itakayoruhusiwa kuilist Pi kama haijapitishwa mfumo wa Know Your Business KYB. Sasa ikishapitishwa KYB, tafsiri yake itafuata protocol ya mwenye mradi, na protocol ya mwenye mradi inasema thamani yake ni dola 314,159. Kwa hiyo kule hakutoangaliwa tena demand and supply, hakutoangaliwa, itakayofuata ni protocol. Kwa hiyo mradi utaendeshwa kwa itifaki. Itifaki ni nini? Ni GCV. Hiyo ndio protocol ya mradi, ni GCV. Kwa hiyo wakisema sisi hatuna sarafu za kuendesha hizo, kuna liquidity pool ziko Pi bilioni 5, utapewa Pi bilioni 20, utapewa Pi milioni 100, huyu atapewa Pi bilioni 1, huyu atapewa Pi milioni 80, inategemea na watu wake, inategemea ile demand and supply. Sasa ile demand and supply kwa timu watai manage kwa ile liquidity pool. Sisi wenyewe tutaweka na kwa timu wataweka za kwao. Wakiona Watu wanafanya ili thamani ishuke, wata maintain kwa kuzipunguza au kwa kuziongeza. Huo ndio mfumo utakaofanyika ili ku maintain price iendane sawa, price ya nje na price ya ndani, ili kuwafanya wale wafanyabiashara wawe ni sehemu, waione Pi ndiyo sehemu salama ya kupeleka nini, kupeleka biashara zao. Kwa sababu kuna nini? Hakuna ile nisemaje, sijui, hakuna ule mfumuko wa bei. Ule mfumuko wa bei katika Pi utakuwa haupo, kwamba nimewekeza Pi biashara yangu, kesho nakuta Pi imepanda au Pi imeshuka. Yaani baada ya mainnet hakuna mtu kusema mimi nataka nipate faida kwa ku hold Pi. Hakuna hiyo. Kwa sababu gani? Pi wameweka liquidity pool kwa ajili ya ku maintain price itakayokuwepo katika masoko ya exchange na katika ecosystem. Kwa hiyo Pi thamani yake itakayoanza kwa timu watakuwa wanaimanage mpaka mwisho wa mradi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa haya mimi naweza nikasema Pi sioni kama itakuwa ina price mbili, itakuwa ina thamani mbili. Kwa sababu gani? Masoko yaliyoruhusiwa kuilist Pi yamefanyiwa mchakato wa KYB. Masoko ambayo yameruhusiwa kuilist Pi wataingia katika protocol ya Linux node, na Pi itakuwa inaendesha mfumo wake kwa kutumia protocol ya V23. Na protocol ya V23 ikianza na thamani ya GCV inamaanisha kwamba wale wote waliokuwepo katika mradi watafuata protocol. Hapo tunaweza tukasema itifaki imezingatiwa.